Kama ungeweza kurudi kwenye siku za Mtume Paulo, ungegundua kwamba Wayahudi wengi wa kidini au wacha Mungu walikuwa wamebobea kabisa kwenye mchezo wa dini. Wangeamini kwamba wao pekee ndio walikuwa na njia ya uhakika ya kuingia mbinguni. Walijua sheria zote za mchezo huu. Hata zile sheria ambazo ni ngumu kukumbuka walizijua. Wangeweza kutembea kwa maringo kule Yerusalemu kwa sababu waliamini kwamba wao tayari wanamiliki sehemu ya mbingu. Lakini akaunti zao za benki za taratibu na sherehe za kidini ambazo zilionekana za kuvutia sana, kwa kweli zilikuwa kama pesa za mchezo wa Monopoly. Kama umewahi kucheza mchezo huo, huenda uliendelea kucheza hadi saa 7 usiku, ukanunua zile nyumba na mali na ukakusanya marundo ya pesa za Monopoly. Labda hata uliweza kushinda mchezo huo usiku ule. Sasa pesa zako zote za Monopoly zilikuwa na maana kwenye huo mchezo, lakini usingeweza kwenda benki na kujaribu kuziweka. Pesa za Monopoly hazina thamani yoyote katika ulimwengu halisi. Vivyo hivyo, sarafu za kuvutia za sherehe za kidini haziwezi kuhamishwa kwenye benki ya mbinguni. Haijalishi una kiasi gani, haijalishi umejikusanyia kiasi gani, haitaweza kununua ukombozi wako. Kwa hiyo swali linakuwa ni aina gani ya sarafu ambayo Mungu anakubali? Sasa Paulo tayari amejibu hapa kwenye mstari wa 3 kwamba mbingu inashughulika tu na sarafu ya haki ya Mungu. Hiyo ndiyo aina pekee ya pesa, kwa kusema hivyo, ambayo benki ya mbinguni inakubali. Kila kitu kingine ni pesa za mchezo tu, pesa za Monopoly. Ni mambo ya kufikirika tu. Kwa hiyo swali muhimu kwetu hadi leo ni hili: tunapataje sarafu ya haki ya Mungu kwenye pochi za roho zetu? Sasa Paulo anajibu hapa kwenye mstari wa 4, kwa maana Kristo ndiye mwisho wa sheria ili kila aaminie ahesabiwe haki. Sasa anamaanisha nini hapa kwamba Kristo ni mwisho wa sheria? Tumeeleza hapo awali kwamba kama wafuasi wa Kristo hatupo chini ya sheria ya Agano la Kale. Hatudhibitiwi tena na sheria. Hatupo chini yake tena. Warumi saa 6:14 inaeleza hilo. Lakini Paulo anasema kitu tofauti kidogo hapa. Neno la Kigiriki analotumia kwa neno mwisho ni telos. Hilo linamaanisha lengo au kilele. Wachambuzi wengi kwa kweli wanapendelea kutafsiri Warumi 10:4 kwa kusema hivi: Kristo ndiye lengo la sheria. Hiyo inamaanisha sheria inakamilika kwa Kristo. Sheria ilimwelekeza Kristo. Sheria ilitarajia kuja na kazi kamilifu ya Kristo. Kwa hiyo Kristo ndiye mahali ambapo sheria inakupeleka. Sheria inaonyesha hitaji la Mwokozi. Inaonyesha hitaji la haki yake ambayo ni yeye tu anaweza kutoa kwa sababu sisi hatuwezi kuitimiza sheria kikamilifu. Sasa Paulo anaendelea katika kifungu hiki kulinganisha aina mbili za haki. Aina moja ya haki ni sawa, ni kama pesa za Monopoly. Inaweza kukupa hisia nzuri ya mafanikio na utajiri, lakini ni mchezo tu. Aina nyingine ya haki ni ya kweli. Ni sarafu halisi ya kiroho. Paulo anaandika kuhusu hii hapa kwenye mstari wa 5, kwa maana Musa anaandika juu ya haki inayotokana na sheria, kwamba mtu afanyaye amri ataishi kwa hizo. Yule anayetafuta haki kupitia utiifu wa sheria, hata hivyo, amehukumiwa, na hiyo ni kwa sababu hakuna mtu anayeweza kutimiza kiwango hiki cha haki. Sasa kuanzia hapa kwenye mstari wa 6, Paulo ananukuu maneno ya Bwana kutoka Kumbukumbu la Torati 30:11 ondoa 14, na atatoa maelezo yake mwenyewe anavyoendelea. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 6, usiseme moyoni mwako, nani atapanda mbinguni? Yaani kumshusha Kristo chini. Au nani atashuka kuzimuni?
Yaani kumfufua Kristo kutoka kwa wafu. Kwa maneno mengine, unahitaji kujua jinsi ya kujibu ipasavyo kwa Mungu. Hakuna anayehitaji kupanda mbinguni kumshusha Kristo. Kwa nini? Kristo tayari ameshuka. Hakuna anayehitaji kushuka kuzimuni kumfufua Kristo kutoka kwa wafu. Kwa nini? Tayari amefufuka kutoka kwa wafu. Kazi yake ya wokovu imekamilika na ujumbe huu uko karibu, Paulo anaandika. Ujumbe huu uko karibu na wasomaji kulingana na mstari wa 8. Yote yanapatikana kwa urahisi. Yamekamilika. Yamefikia kilele kupitia kazi ya Kristo. Kwa hiyo sarafu halisi ya Injili ambayo kwa njia ndiyo sarafu pekee inayokubalika katika benki ya mbinguni, basi huhitaji kwenda kuipata kwa juhudi zako. Huhitaji kushinda mchezo ili kuipata. Inaweza kuwekwa kwenye akaunti yako ya maisha mara tu unapookolewa. Hii ni kwa neema ya Mungu. Hii inakupatia kwa imani katika Kristo peke yake. Nilisoma kuhusu mwanafunzi mmoja aliyesimulia tukio lisilosahaulika ambalo linaonyesha suala hili la wokovu kwa neema kupitia imani katika Kristo peke yake. Aliondoka kazini mapema ili aweze kupata muda wa kusoma bila usumbufu kabla ya mtihani wake wa mwisho pale chuo cha Hannibal huko Missouri. Alipofika darasani, kila mtu alikuwa anasoma haraka dakika za mwisho. Mwalimu aliingia kusema angepitia darasa kabla ya mtihani. Bila shaka walidhamini mapitio. Ilitoka kwenye mwongozo wa masomo. Lakini kulikuwa na mambo mengine aliyopitia ambayo wanafunzi wengi hawakusoma. Alipoulizwa alisema vitu hivi vilikuwa kwenye kitabu na wanafunzi walikuwa na jukumu la kujua kilichomo kwenye kitabu. Basi hawakuweza kubishana naye. Hatimaye ilifika wakati wa kufanya mtihani na profesa aliweka mitihani yao ikiwa imeangalia chini kwenye madawati yao, na kila mtu alipokuwa na karatasi yake aliwaambia waigeuze na waanze. Na kwa mshangao wa wanafunzi waligundua kwamba kila swali kwenye mtihani tayari lilikuwa limejibiwa. Nafasi zote zilikuwa tayari zimejazwa kwa mkono, na jina la kila mwanafunzi liliandikwa kwenye mtihani wake kwa wino mwekundu. Na chini ya ukurasa wa mwisho, profesa alikuwa ameandika maneno haya: huu ndio mwisho wa mtihani. Majibu yote kwenye mtihani wako ni sahihi. Utapata alama ya A kwenye mtihani wako wa mwisho. Sababu umepita mtihani huu kwa A ni kwa sababu muundaji wa mtihani aliufanya kwa niaba yako. Kazi yote uliyofanya kujiandaa kwa mtihani huu haikukusaidia kupata A hii kwenye mtihani. Basi profesa alizunguka darasani na kumuuliza kila mwanafunzi mmoja mmoja ambaye alikuwa ameshangaa na kushituka, daraja lako ni lipi? Na wote walijibu A. Kisha akamuuliza kila mwanafunzi, je, unastahili daraja hili unalopata leo? Na kila mwanafunzi ilibidi aseme hapana. Kisha akasema, mnajua, baadhi ya mambo mmejifunza katika darasa hili kupitia mihadhara yangu na mengine mmejifunza kupitia utafiti na kusoma nyenzo, lakini kuna mambo mengine ambayo unaweza kujifunza tu kupitia uzoefu. Na sasa hivi mmepata uzoefu wa neema. Unajua, nadhani hicho ndicho Paulo anatangaza hapa katika Warumi 10. Hili ndilo neno mlilo nalo. Hakuna upendeleo kwa Mungu. Wewe na watu wa mataifa wote mmekuwemo. Paulo anaandika hapa ukweli huu wa ajabu sasa katika mstari wa 13, kila mtu atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Yesu Kristo alishuka kutoka mbinguni. Alifufuka kutoka kaburini ili kukupa zawadi yake ya bure.
Yesu ndiye suluhisho la mtihani huu wa mwisho. Ameandika kwa mkono majibu yote unayohitajika kwa ajili ya wokovu. Hata ameandika jina lako katika kitabu chake cha uzima wa milele kwa rangi nyekundu, damu nyekundu. Hukuwa na kitu cha kufanya, wala haukuhitaji kupata alama kamili kwa juhudi zako mwenyewe ili jina lako liandikwe, na bado lipo pale. Na pembeni ya jina lako katika daftari la mbinguni kuna alama kamili, aongeza. Sasa kifungu hiki katika Warumi 10 kuanzia hapa mstari wa 4 na maelezo ya Paulo kuhusu haki ya Mungu kupitia neno hai. Hiki pia kimeunganishwa na mstari wa 8 kwa neno lililonenwa, neno la imani. Anaandika kwamba tunatangaza sheria hii iliyotolewa katika mlima Sinai, lakini neema ilitolewa katika mlima wa Kalvari. Haki ya sheria basi, kujaribu kuitimiza kunapelekea kwenye uhalisia wa sheria. Haki ya Bwana vema inayoongoza kwenye uhuru. Unaona, neema si faida ya sheria. Ni baraka kutoka kwa Bwana. Wokovu si matokeo ya utendaji usio na dosari. Ni uhusiano na mtu asiye na dosari. Yesu Kristo ndiye tumaini letu. Yeye ni haki yetu. Hatuwezi kufanya chochote kupata hii. Tunaweza tu kuipokea kwa imani. Kwa kweli, Paulo anaandika ahadi hii ya thamani hapa katika mistari 9 ondoa 11. Ngoja nizisome tu. Ukiungama kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na ukaamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokolewa. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu huungama na kuokolewa. Kwa maana maandiko yanasema, kila amwaminie yeye hatatahayarika. Nikuambie wapendwa, sote tumepata alama mbaya maishani. Kwa nini? Kwa sababu sote ni wenye dhambi. Vema, hayo yote yanabadilishwa na neema kupitia imani katika Kristo na alama kamili. Yesu kimsingi anatupa daraja lake. Yeye ni Mwokozi wetu wa ajabu, na hii ndiyo sababu tunaita neema ya ajabu. Sasa wapenzi, hadi tutakapoanza safari tena, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.